Away, kunjani man. Haya, mtu mzima vipi na begi langu? Leta kwanza begi langu. Haya, kulikoni? Kulikoni kwanza kuingia kwenye mabegi ya wenzio kuanza kusachi sachi? Unatafuta nini kwenye mkoba wangu? Unatafuta nini kwenye mkoba wangu? Sinaongea na wewe. Ndio maana kumbe mimi nikiweka vimia mia vyangu, mia mbili mia mbili vyangu nakuta havipo, vimechukuliwa na jua watoto, kumbe wewe mtu mzima ovyo. Si ndio Sele? Haya, humu kwa tafuta nini? Kuna chako humu? Umeweka dawa ya mswaki wako humu? Au umeweka mswaki wako humu? Sinaongea nawe, uko tafuta nini humu?
Na Kibindu mke wangu. Humo nilikuwa naangalia chochote kitu. Unaona familia hivyo nizidia mke wangu eh? Familia ile kubwa imenizidia, afu mwenyewe sina kitu hapa sasa unavyoona sina kitu. Sasa nilikuwa naangalia chochote kitu nikipata ili tusaidizane kununua chakula ndani watu wale. Mimi sina kitu saizi mke wangu. Nimelemewa saizi.
Hivi kwa mfano labda ungenifuata ungeniomba, mimi ningekataa? Ningekataa? Ndio uchukue begi langu bila kuniomba, bila ridhaa ya kwangu mimi kuanza kulisearch. Kuchukua kitu cha mtu bila kumuomba huo ni wizi. Ni nini? Ni nini? Umechukua, umeiba. Wewe umechukua bila ridhaa yangu, ina maana ni wizi, sio umechukua, umeiba. Sisi tunaelewana? Sipendi Sele. Samahani. Kwanza hiyo familia yako na mimi tunahusiana nini? Yaani mimi nihangaike kutafuta vimia mia vyangu humo, nije kwa pochi langu wewe uchukue uniambie sijui eti oh tusaidiane kulea familia. Inanihusu mimi hiyo familia? Inanihusu? Wewe unajua mimi nimeitafuta tafuta vipi hiyo hela, hiyo hela? Sinaongea na wewe.
Kumbe ndo mwizi wangu eh? Nikiweka hela zangu kila siku zinaibiwa, kumbe ndo mwizi. Sasa leo nitakuonyesha
Wewe. Kumbe ndio mwizi. Huyu mwizi ya kwake anakuwa mchoyo.
Ha, mnaona?
Ha, huyu baba mama Kibindu atakuja kumuua baba na magonjwa.
Hii ndio maana kakonda sana.
Mpapai haufai kwa kuni wala kujengea. Atakuja kuisoma namba.
Eh? Eh? Mimi mnanichukuliaje kwanza nyinyi? Mnanichukuliaje? Pumbavu wakubwa nyie. Nasema hivi, kwanza sasa hivi niko single again, eti single again. Niko serious, sitaki maisha ya mtoto wa mtu. Niko serious na maisha yangu. Niko serious sasa hivi kutafuta pesa. Pumbavu potea. Mimi nasema mambo potea bado mara.
Kama vipi tumchane tu mshua ukweli kwamba yule mjomba Kipara sio mjomba, ni bwana wake mama Kibindo. Na ushahidi huu hapa tunao.
Hapo mjomba umenena hapo.
Kunywa mlinda mwanangu.
Ndugu yangu Selemani, mimi nimeita hiki kikao kwa ajili ya kuomba radhi kwa yaliyotokea au kwa yanayoendelea. Kuna mengi ya chini chini ndugu yangu, nadhani huyajui wala huyafahamu. Mimi nikwambie tu, huyu kunguru sio dada yangu.
Kunguru mimi ni mchumba wangu wa muda mrefu sana sana. Mimi na Kunguru tulikutana Vingunguti. Kipindi hicho nafanya kazi machinjioni. Huyu Kunguru alikuwa muuza supu. Akija pale namwekea nyama za bure, anachukua anaenda kufanya biashara zake. Hapo ndo mwanzo wa kuanza kupendana. Japokuwa nilikuwa sijui alikuwa ananipenda mimi au alikuwa anapenda zile nyama nilizokuwa nampa. Maana nilikuwa nampa nyama alafu ananyamaza. Tukirudi upande wa pili kule wa sweetheart, my off, my government, my happiness, yule naye pia ni mchumba wangu. Tulikutana chuo, sio UDOM, madrasa. Tulikuwa tunasoma madrasa chuo kimoja kwa Ustazi Shabani. Tulikuwa tunaenda katika maziara ya usiku. Hapo ndio tukaanzisha mahusiano. Kwa sababu nikiendaga katika ziara nilikuwa namfichiaga sahani za ubwabu. Na huyu Kibindu ni mwanangu. Nimezaa na Kunguru. Sio Kibindu tu, na hata Gumsani ni mwanangu. Nimezaa na Rukaiya. Kwa hiyo thank you for which, thank you for watch. Na ukitaka kuamini kwamba Kibindu sio mwanao, toka uishi naye hajawahi kukushika ndevu hata siku moja. Hapa ndo tunapata ule usemi damu nzito kuliko maji. Tulia mwanangu, eh? Mimi ndo babako, eh? Yule ndo mlezi wa wana, sawa eh? Haya. Kwa hiyo ndugu yangu nakushukuru sana. Mimi tu nikwambie kuhusu swala la gharama, utafikiria sana. Piga hesabu zako. Nitalipa gharama zote za mwanangu Gumsan na mwanangu Kibindu. Ishu hakuna haja ya kuumia kwa sababu wanaume wengi tunalea watoto sio wa kwetu. Kina mama ndo wanajua baba wa kweli. Na cha kukushauri ukitoka hapa tu hao wengine waliobakia hawa watatu ukajaribu kwenda kupima DNA. Lakini hata wewe mwenyewe ukiangalia kwamba Kibindu na wewe as match, I'm not. Lakini ukiona hapa na mimi kidogo kipara nini macho tunaendana. Hata Gumsan unaona kabisa hiki ni kichwa changu. Kuna time akitembea utege wake unauona kabisa uwapo utege wa mpira kama wa babake. Mimi nikwambie tu uwe makini hata na yule wa mwisho kule Nyampua yule. Yule ndugu yangu unaweza kuwa umepigwa. Tukirudi kwa huyu mwingine mwenye kope kama banda la chips, hapa napo mtihani. Yote nakwambia hivyo kwa sababu mimi ni darueshi na sisi madarueshi tuna tabia za kutabiri. Angalau hapa kidogo. Hapo angalau. Kwa hiyo pole sana, hata mimi ningeumia kusomesha watoto sio wa kwangu. Ila ndo ukubwa huo. Na hata kwaya inasema mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
Kibindu. Sere nimechakaa. Walai sere nimechakaa. Kumbe mimi ni mpumbavu. Kibindu sio mwanangu. Gumsani naye sio mwanangu. Rukia. Yaani toka mimba mimi nalea. Najitoa kwenu nyie. Ona yule pale, yule Bindo. Muoneni Bindo kabisa, kichwa kabisa kile. Haviendani kabisa hata na mimi. Haviendani kabisa, mtoto ana komwe kubwa. Na wasiwasi hata huyu Muna. Na wasiwasi kabisa jamani, nafikiria. Nimejitoa mara ngapi kwenu? Mama Kibindo. Nimejitoa mara ngapi, nimekusaidia mara ngapi ulipokuwa una shida, umetoka kwenu umepauka. Si kumbe umetoka kwa huyu bwana. Kumbe unajua kumbe umezaa naye watoto. Nakupokea kwa moyo wangu wote. Najua nakuonesha upendo wangu wote.
Natapeli huko viwanja, natapeli mimi nyumba za watu, napangisha watu mpaka mabondeni, maji yakija yanawasomba, nachukua hela zao. Yote kwa sababu yenu nyie. Yote kwa sababu ya watoto. Rukia, Gumsani sio mwanangu.
Mimi nikushauri kitu kimoja ndugu yangu. Hapa ukiweka fence alafu ukafungua kitoto cha watoto yatima, alafu wale watoto unawachukua unawapeleka Kariakoo, Kawe Beach, wanakuwa wanaombaomba katika malenji, alafu wanakuja jioni wanakuletea wewe hesabu. Utapiga hela sana mwanangu, na kuchana lili.
Sio ndugu zako hawa. Huyu na yule sio ndugu zako.
Kata mwanaume ali.
Hebu niache wewe. Wewe kukaza unaweza? Ukikazua kukaza unaweza? Niambie.
Tulia shemeji, tulia. Pale usiende, wache wapigane, tutampata mshindi mmoja. Na mmoja akipigwa atamheshimu mwenzie. Siku nyingine watakuwa wapigani tena. Hapa cha kufanya mimi na wewe natakiwa tuwe masponsa wa hili pambano. Mimi natoa 400 na wewe weka 400, mshindi anachukua 800.
Tunapigania nini sasa? Tunapigania nini? Tunapigania nini?
Hivi sasa ndo inavyotakiwa. Mimi nimekuambia yule mwenye gauni lile la mablue anashinda. Kwa sababu mimi wote wake zangu najua. Wake zako najua. Utani?